Huku kote tumevuna.
Kwa hiyo ni hili lote hili,
Ni hili lote.
na bado hilo linaendelea.
Bado huku inatuonyesha kabisa bado.
Hii ndio mtego sasa.
Hii ndio mitego kwa ajili ya kukamata hao white flies.
Hawa ni nani? Hawa ni white flies, na wenyewe ni wabaya hawa eh?
White flies ni wabaya sana, ni wabaya sana.
Naona wanarukaruka hawa. Kwa hiyo mkishaweka hii wananasa, alafu mnatoa.
Wanapenda rangi hii ya njano, kwa hiyo wanaikimbilia. Wakikimbilia hii inakuwa na gundi, kwa hiyo wakija wananasa, mwisho wa siku tunatoa tunaweka nyingine.
Aha. Sasa hii gundi mnaitoa wapi? Ni karatasi ambayo iko okay.
Ni mitego ambayo inanunuliwa. Na ni karatasi ambayo imekuja tayari na gundi yake imesha.
Mnaitoa baada ya muda gani?
Hapo itakaa, ila tutakapoona tayari wadudu wameshakuwa wengi, tutaitoa, tunanunua nyingine
Mnaweka. Kwa hiyo inasaidia sana.
Inasaidia sana.
Ila changamoto kubwa ambayo tunayo saizi hapa ni kupambana na huyo mdudu ambao nimesema ni kantangaze. Kwa nini hatukuharvest, hatukuivuna nyanya ya huku kwa muda sahihi? Sababu ilikuwa bado na matunda na tukawa hatuna vifaa vya kukaushia. Kwa hiyo kutengeneza unga wa nyanya tuuze, alafu hii tuitoe. Lakini tukaiacha tukaja tukaileta huku. Sasa wale wadudu walipomaliza ukijani wote wa huku wakaja moja kwa moja huku. Na ni kwamba mdudu mmoja, kipepeo mmoja anataga mayai 300. Utamuua mmoja, atabaki 290, wakiishi tu wakikua anataga tena. Kwa hiyo kama alikuwa mmoja amezaa 300, wale tena wakazaa wanakuja 1000.
Kwa hiyo sasa inabidi mpulize dawa kila baada.
Kikweli inatakiwa tupulize dawa kila baada ya siku 3, ila kwa ajili ya kulinda afya ya mmea na afya pia ya tunda na afya pia ya mlaji ambaye atakuja kula baadaye, tunapiga angalau kila baada ya siku 7. Kwa hiyo hapa sasa ile iliyoonekana mule.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.